A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya fiqhi ambapo tukiwa katika mwendelezo wa kitabu chetu hiki Matnu Az-Zubad. Leo tunaondokea katika mlango mpya, Babul Aniya. Tumemaliza kuzungumza babu najasat, mlango unaoelezea najisi. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Babul Aniya, mlango unaoelezea vyombo. Al-aniya ni jamu ya ina. Ina ni chombo na wengi wake ni ania. Anasema yubahu minha tahirun min khashabi au ghairihi la fiddatin au dhahabi fayahrumu isti'maluhu kamirwadi limra'atin wajaza min zabarjadi watahrumu ad-dabbatu min hadhaini bikibari urfan ma'a at-tazayyuni. Yubahu minha tahiru, panahalalika kwenye hivyo vyombo katika kutumia tahirun, chombo kilichokuwa tohara, kilichokuwa safi, min khashabin, kinachotokana na mbao, yani iwe chombo hicho kimetengenezwa kwa mbao, au ghairihi, au isiyokuwa mbao, kitu chengine, iwe chombo cha plastiki, iwe chombo cha bati, iwe chombo cha kufinyanga kama vile chungu, iwe chombo cha miti kama vile upawa, si ndio? Upawa au mwiko, vyovyote itakavyokuwa, iwe chombo cha ngozi, lakini ni halali kutumia chombo cha aina yoyote kile, iwe kwa kulia, kunywia maji au kutumia katika matumizi mengine. Lakini la fiddatin au dhahabin, si fedha au dhahabu. La fiddatin au dhahabin, si fedha au dhahabu. Fedha na dhahabu katika suala la kutumia vyombo vyake ni haramu kwa wanaume na kwa wanawake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda wala taakulu fi sihafiha fa innaha lahum fi dunya wa lakum fil akhirah, msinywe katika vyombo vya dhahabu na fedha na msile kwenye sahani zake dhahabu na fedha. Hivyo ni vya makafiri hapa duniani, ndio hutumia kwa matumizi hayo, na ni vyenu nyinyi akhira. Kwa hiyo matumizi ya vyombo vya dhahabu na fedha katika hali ya matumizi, sio kwenye upande wa mapambo. Katika matumizi ya vyombo, mathalan mtu kutumia sahani ya dhahabu au fedha, mwiko wa dhahabu au fedha, kibakuli cha dhahabu au fedha, iwe kikombe na kadhalika, chombo chochote kile kutumia kama chombo kwa ajili ya matumizi yake ya kila siku, dhahabu au fedha ni haramu, iwe mwanamme iwe mwanamke. Ama kwa upande wa mapambo sasa, kwa mwanamke inafaa kujipamba kwa dhahabu au fedha vyote, ikiwa herini yake ni ya dhahabu au fedha au bangili na vinginevyo. Lakini kwa mwanamme ni haramu kutumia dhahabu. Mfano kuvaa pete ya dhahabu kwa mwanamme ni haramu. Kwa mwanamme yeye fedha ni halali, anaweza kuvaa pete ya fedha mathalan, lakini kwa mwanamke dhahabu na fedha yote ni halali. Kwa hiyo kwa upande wa matumizi ya vyombo haijalishi awe mwanamme awe mwanamke, lakini katika upande wa mapambo basi inafaa dhahabu na fedha kwa mwanamke, lakini kwa mwanamme fedha. Fayahrumu istimaluhu, inaharamika kutumia dhahabu au fedha.
Fayahrumu istimaluhu, inaharamika, yani inakuwa haramu kutumia kwake dhahabu au fedha moja kwa moja. Kama ni chombo, kutumia kama ni chombo ni haramu. Na hii miongoni mwa hikma zake ni kwamba mtu akiwa anatumia chombo cha dhahabu, mioyo ya mafakiri itavunjika. Kuna watu wana shida, wana dhiki, hawamiliki hata chakula cha siku. Wewe uchukue dhahabu ndo uwe unakula ndani yake, ndo chombo chako cha dhahabu, sahani yako au bakuli lako, itakuwa ni israfu. Fayahrumu istimaluhu, inaharamika kutumia kwake dhahabu au fedha. Kamirwadi, kama mfano mirwad, kijiti cha kujipakia wanja, limraatin, kwa mwanamke. Wanja lakini pia mwanamme hupaka, Ni sunna, lakini muhimu kijiti kile cha kupakia wanja. Mara nyingi wanaopaka wanja ni wanawake, si ndio? Kwa hiyo ndo maana akasema limraatin, hamaanishi kwamba kupaka wanja kwa mwanamme ni haramu, hamaanishi hivyo. Shekhe hapa akatoa mfano wa chombo kidogo kabisa, mirwat, kijiti cha kupaka wanja tu. Kwa maana ikiwa hicho tu mtu kutumia cha dhahabu au fedha ni haram, sikwambii chombo ambacho ni kikubwa zaidi ya hicho. Kamirwadi limrati, kama vile kijiti cha kupakia wanja, akimaanisha kwa hiyo vyombo vingine vikubwa zaidi ya hiki itakuwa ndo havitumiki zaidi, haifai kabisa. Wajaza min zabarjadi, na imejuzu zabarjad. Wajaza, na pamejuzu, yani inafaa, min zabarjad, chombo kinachotokana na zabarjad. Zabarjad ni aina ya mawe ya thamani ambayo nayo hutengenezewa vitu mbalimbali, mapambo mbalimbali na vitu mbalimbali. Peridot ndo zabarjad. Sasa inafaa kwa madini haya, lakini dhahabu na fedha haifai, kwa sababu kwanza dhahabu na fedha ndo inayotambulikana zaidi kuliko haya madini mengine, si ndio? Mtu akijua hii dhahabu au hii fedha anaitamani zaidi, kwa sababu ndo mashuhuri zaidi kulinganisha na madini mengine pia. Lakini huenda kuna hikma ambazo hazijadhihiri kwetu zikawa ndo sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuharamishia kutumia moja kwa moja vyombo vya dhahabu na fedha hapa duniani. Kwa hiyo madini mengine kama zabarjad au madini mengineyo inafaa kutumia. Watahrumu, na vile vile inaharamika, yani ni haramu adhabbatu, ni haramu kiraka. Dhabba ni kile kipande kinachoungwa kwenda kutiwa katika chombo. Chombo kimevunjika, ile sehemu iliyovunjika sinatakiwa kuungwa, kiwekwe kipande pale. Sasa kile kipande kikawa kinatokana na dhahabu au fedha, vile vile itakuwa ni haramu. Watahrumu, na inaharamika adhabatu, kiraka, min hadhaini, kiraka kinachotokana na viwili hivi, yani dhahabu na fedha. Ikawa kikombe chako au sahani yako imevunjika, ile sehemu iliyovunjika ukaweka kipande cha dhahabu au ukaweka kipande cha fedha, haifai, ni haramu. Lakini itakuwa haramu ikiwa huo uwekaji wa hicho kipande kwenye sehemu iliyovunjika ya chombo, bikibarin, ni kwa ukubwa, urfan, ukubwa wa kawaida wa desturi. Tukisema ukubwa wa desturi, maana yake ukubwa unaojulikana kuwa hapa ni sehemu kubwa, hili pande lilotiwa ni kubwa kwa mujibu wa ukubwa wa hichi chombo. Hatuwezi kusema ukubwa ni saizi ya kidole au saizi ya mkono, kwa sababu itategemea na chombo, si ndio jamani? Chombo ikiwa kina ukubwa wa kimo cha mtu, chombo ukubwa wake kikavunjika sehemu ikatiwa kiraka, ili tuseme hiki kiraka ni kikubwa, maanake hicho kiraka nacho kiwe labda kina ukubwa kama wa nini, wa sahani, si ndio? Lakini chombo kikiwa kama kikombe cha kahawa, ili sehemu tukisema kubwa inaweza ikawa ina ukubwa wa nusu penseli tu, lakini tukasema hii ni kubwa kwa mujibu wa ukubwa wa kile Chombo. Kwa hiyo ukubwa wa pengo utatazamwa na mtu kikawaida, yani kwa ile urfu, najua kitu kikubwa ni hiki, kwa hapa hiki ni kikubwa, lakini hakuna kipimo maalum. Kwa hiyo bikibarin urfa, itakuwa ni haramu pengo hili lilotiwa kwenye chombo likawa la dhahabu au fedha na likawa lina ukubwa kwa kawaida. Kwa kawaida ikawa inajulikana kawaida hii sehemu iliyotiwa hapa kama ni kiraka ni kubwa. Sisi tunafahamiana? Maa tazayuni, ikawa sambamba na kupamba, yani ikawa kuna vitu viwili vimeambatana. Kwanza palipozibwa ni pakubwa, ile sehemu iliyotiwa iliyozibiwa dhahabu au fedha ni kubwa kwenye chombo. Kisha ikawa lengo jingine ni kwamba imewekwa pale kama ni pambo tu, si kwamba labda kumekosekana kitu chengine cha kuziba. Imewekwa kama pambo tu. Katika hali hii itakuwa ni haramu. Ikawa sehemu yenyewe iliyozibwa ni kubwa, halafu imewekwa kama pambo, vipo vitu vingine vya kuweza kuziba kile chombo, hakuna haja ya kuziba, hakuna hitajio la lazima. Basi katika hali hizi mbili zikikutana pamoja, ukubwa na kuwa umewekwa ukubwa huo kwa ajili ya pambo tu, itakuwa ni haramu. Lakini shekhe anasema infuqida halat, infuqida halat, pakikosekana, infuqida, pakikosekana, pakikosekana nini? Infuqida, pakikosekana haya mawili. La kwanza kuwa ule ukubwa, ukikosekana ukubwa. La pili kuwa limewekwa kama pambo. Haya mawili haya ambayo tumesema yakiwa pamoja inakuwa ni haramu. Yakikosekana haya mawili halat, huhalalika. Sawa, eh? Halat, patahalalika, kwa maana itakuwa ni halali. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake hii infuqida halat, kwa maana pakikosekana ule ukubwa, ikawa ni sehemu iliyotiwa pengo iliyozibwa ni ndogo, na vile vile imewekwa kwa haja, itakuwa ni halali. Sawa, sehemu ndogo alafu tunaiweka kwa sababu ya hitajio, itakuwa ni halali. Wa fardan yukrahu, na kimoja itachukiza. Kimoja kikiwepo peke yake kitachukiza. Yani katika hivi viwili tuliovitaja huku viwili, sifa ya ukubwa na sifa ya kupamba, ikiwa ipo moja tu, mfano sehemu iliyozibwa ni kubwa lakini imewekwa kwa sababu ya haja, kuna hitajio la kuwekwa pale, si kwa sababu ya pambo, itakuwa ni makruhu. Sawa jamani, chombo kimevunjika, ile sehemu iliyozibwa kwa dhahabu au fedha ni kubwa, lakini imewekwa kwa hitajio, sio kwa lengo la kupamba kile chombo. Ikiwa hili tu, basi itakuwa ni karaha tu kwa ule ukubwa wake. Au ikawa sehemu ni ndogo lakini imewekwa kwa pambo. Sehemu ya chombo iliyovunjika ni ndogo, lakini imezibiwa dhahabu au fedha, lakini imewekwa kama ni pambo, lakini ni ndogo, itakuwa ni karaha. Sawa. Lakini yakija yakapatikana yote mawili, ikawa sehemu kubwa alafu imewekwa kwa ajili ya pambo, itakuwa ni haramu. Lakini ikaja ikawa sehemu ni ndogo iliyozibwa, halafu tena imezibwa kwa sababu ya hitajio, itakuwa ni halali. Ikiwa sehemu iliyozibiwa ni ndogo lakini imewekwa kama pambo, itakuwa ni makruhu. Ikiwa sehemu iliyozibiwa ni kubwa lakini imewekwa kwa hitajio, itakuwa ni makruhu. Sawa jamani.
Walhajatu, na haja anasema shekhe, allati ni ile ambayo tusawi, inalingana kasrahu, na kuvunjika kwake kile chombo, na ule uvunjifu wake kile chombo. Yani manake haja hapa tunayozungumza, manake iwe ile sehemu iliyozibwa, yani kile kipande cha dhahabu au fedha kilichozibiwa kiwe sawa sawa na ile sehemu iliyovunjika. Ikiwa kitazidi kikazidishwa na sehemu ambayo hata haikuvunjika, haitofaa. Sawa eh? Naam. Wayustahabu, shekhe anasema wayustahabu, na inasuniwa, fil awani, katika vyombo, ataghtiya, kufunika. Wayustahabu, na inasuniwa, fil awani, katika vyombo, ataghtiya, kufunika. Ni sunna kufunika vyombo, chombo kisiwachwe wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khamirul aniya, funikeni vyombo, na hasa wakati wa usiku, lakini si usiku peke yake, mpaka mchana. Kufunika vyombo ni muhimu, kwanza kwa sababu ya za kiafya. Chombo kikiwa ndani yake kina maji au chakula, kikifunikwa yale maji hayataweza kuchafuka, si ndio? Kiafya ni muhimu kufunika chombo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nyakati za usiku kufunika vyombo, ametusisitiza kufunga milango, kuzima moto, taa zile kama zile taa za vibatari kuzima, kwa sababu mbalimbali za kiusalama. Lakini pia kuna baadhi ya majini wakorofi ambao ni mashaitani, wanaweza kuingia ule moto akaukoleza, au akafungua mlango, lakini mlango uliofungwa huwa hafungui, au maji akachezea, lakini maji yaliyofunikwa kawaida huwa hachezei, labda tena akusudia ukorofi wa kweli kweli. Mtume pia akatufundisha watoto pia katika hadithi sahihi kuwatia ndani usiku. Usiku ukishafika wakati wa Isha tu, basi watoto waingizwe ndani. Lakini ajabu utaona watoto wadogo kabisa, mtoto wa miaka 4, 5, 6 yuko nje anahangaika saa 3, anahangaika hangaika nje. Ndio maana wakati mwingine vitoto vinapata maradhi, na wakati mwingine vinachezewa chezewa na mashetani, mikaidi, mitoto inakuwa haifahamu chochote, masomo hayaingii kichwani. Kwa sababu hiyo, mtu maalum, mtoto mchanga unaweza ukamkuta siku za sikukuu zile anaenda naye viwanjani saa 3, mtoto mdogo hata kunyonya hajamaliza, anaenda naye viwanjani saa 3 za usiku, saa 4 anarudi naye. Huku Mtume kishatufundisha tuwaingize ndani usiku unapoingia mapema kabisa, na mtoto ndo maana anadhurika. Wayustahabu fil awani at-taghtiya, wayustahabu, na inasuniwa, fil awani, katika vyombo, at-taghtiya, kufunika, walau biudi, ijapo kwa ujiti, hata kama kwa ujiti, huta uliowekwa fauqa al-aniya, juu ya vyombo. Manake si huna cha kufunikia, basi weka japo kijiti pale juu ya chombo, lakini usiache chombo wazi. Mfano ndoo ya maji usiache wazi, funika. Tumefahamiana hapa jamani? Naam, tunaendelea. Wayutaharra lishtibahi tahirin, katika chapa nyingine imeandikwa wayataharra. Wayataharra manake na afanye jitihada mtu, na ikiwa wayutaharra patafanywa jitihada. Katika chapa zenu zimeandikwa vipi? Maana zinatofautiana kidogo na zangu na yangu. Wayutaharra, Wayutaharra, na patafanywa jitihada, lishtibahi, jitihada kwa sababu ya kutatizika, lishtibahi, kwa sababu ya kutatizika, Tahiri binajis, tahiri kwa chombo tohara, binajis, na chombo kilicho najisika. Yani maana yake nini? Maana yake kuna vyombo viwili, kuna ndoo mbili pale zina maji. Katika zile ndoo mbili uhakika umeshapatikana kwamba moja ya ndoo zile mbili ina najisi ndani yake, kwa maana maji ya chombo kimoja yamefanya nini? Yamenajisika. Ima kuna mbwa akaonekana kaenda kanywa kwenye chombo kimoja, au kuna mtoto ameenda kumimina mkojo kwenye chombo kimoja, lakini ni kimoja, inajulikana ni kimoja, lakini sasa labda vile vyombo viko mbali na hali kama hiyo, ikawa inajulikana kwenye chombo kimoja hapa kuna najisi, lakini kwenye chombo kingine hakuna, lakini hakijulikani ndo kipi chenye maji safi na kipi chenye maji yaliyonajisika. Si tayari hapo jamani? Sasa hapo ndo tunasema wayutaharra, patafanywa jitihada lishtibahi, kwa sababu ya kutatizika, yani kama mtu kishachanganyikiwa, tahirin kutatizika tahiri kwa chombo tohara binajis, na chombo ambacho ni najisi kimenajisika. Sasa tutafanya jitihada vipi? Jitihada hapa tutakayofanya ni kutazama mabadiliko ya yale maji, sawa eh? Alama, kama kuna mbwa alienda pale, alama za miguu yake, harufu, athari. Tutatazama kila aina ya jambo ambalo linaweza likatusaidia kujua kuwa chombo hiki ndo ndani yake kuna najisi. Kwa hiyo hapa inafaa mtu kujitahidi, hata kama ana uwezo wa kupata maji mengine safi. Katika kesi kama hii ana haki ya kujitahidi mtu, na pale utakapotulia moyo wake kwamba chombo hiki ndo maji safi, atatumia hayo kwa ajili ya kujitoharishia, iwe kwa hadathi ndogo kama vile kutia udhu, au kwa hadathi kubwa kama vile kuoga janaba, itafaa kujitoharishia. Sawa jamani, ndo hii. Walau li'ama, hata kama kwa kipofu, kadiri, mwenye kuweza, lakini maana kuna kipofu mwingine hawezi kufanya ile jitihada, lakini kuna kipofu anaweza akawa anaweza kufanya jitihada, anaweza kutumia baadhi ya ishara, labda harufu na vitu vingine, kupapasa papasa na nini, sauti, anaweza, ana ujuzi kidogo wa kufanya jitihada kwenye jambo lile na kuelewa chombo kipi kinaweza kikawa kina maji safi, mpaka ukatulia moyo wake. Lakini mtu moyo wake utulie, isije kawa bado ana wasiwasi hiki au hapo, sasa utakuwa bado huja jitihada, manake mpaka moyo wako utulie kwamba hiki moyo wangu umetulia hapa, hiki ndo chombo ambacho kina maji safi, hapo utatumia. Sasa haki hii anayo japo kipofu, hata kama ni kipofu, walau li a'ma, hata kama ni kwa kipofu, lakini qadir, mwenye kuweza kufanya ile jitihada. Kuna kipofu hawezi kufanya jitihada hata kidogo. Huyo ambaye hawezi kufanya jitihada hata kidogo, kipofu, ana haki pia ya kufuata jitihada iliyofanywa na mtu anayeona, ambaye ni mwaminifu, anayeweza kufanya jitihada, ana haki ya kufuata jitihada ile, sawa. Lakini haya masala ya kufanya jitihada kwenye chombo kwamba hiki kimenajisika au hiki hakijanajisika, kuna baadhi ya kesi hakutakiwi jitihada. Sasa twende kwenye hizo kesi ambazo hazihitajiki jitihada. Lalkami, si kwenye mkono wa nguo. Lalkami si mkono wa nguo, lakini kwenye mkono wa nguo hakuhitajiki jitihada. Maana yake nini? Maana yake ikiwa mkono wako mmoja umejua kuwa una najisi na mwingine hauna najisi, ukaambiwa kwamba mkono wako mmoja umeingia haja ndogo, mkojo mathalan, au umerambwa na mbwa, umetiwa mate ya mbwa na mfano wa hayo. Sasa wewe hujui mkono upi Kati ya mikono miwili ya nguo yako au kanzu yako, huwezi kujitahidi hapo ukasema huu ndo safi. Hapa maana yake usafishe mikono yote, ndio hiyo lalkami, si kwenye mkono wa nguo. Mkono wa nguo huwezi kufanya jitihada. Walbauli, bauli nini? Haja ndogo, mkojo. Mkojo sasa huwezi kufanya jitihada wakati gani? Itakapokuwa kuna mkojo ambao umepoteza sifa zake na maji, ukaamba bwana mkubwa, katika hivi vyombo viwili, chombo kimoja kina maji, chombo kingine huu ni mkojo mtupu, lakini huo mkojo ukawa umeshapoteza sifa zake, hauna harufu, rangi yake pia imekaa kama ya maji, sawa eh? Ukachanganyikiwa sasa wewe, mkojo upi maji yepi? Hapa hutofanya jitihada, sawa eh? Kwa sababu kule kwenye maji safi na maji yaliyonajisika, yale yaliyonajisika yameingiwa najisi, lakini ni nini? Ni maji, si ndio? Lakini hapa huu ni mkojo kabisa mmoja, mkojo halisi na maji. Hapa hutofanya jitihada, usije ukavaba mikojo bure. Tumefahamiana? Hutofanya jitihada hapa. Hapa hakutakiwi jitihada. Chombo kimoja kikiwa kina mkojo ambao umepoteza sifa zake, harufu hauna, ladha hauna, rangi hauna, upo kama maji, na chombo kingine kina maji, ukawa hujui yepi maji yepi upi mkojo, hapa hutofanya jitihada, utamwaga yale maji kisha utatayamam, au kama kuna maji mengine utaenda kutafuta maji mengine. Lakini ikiwa hakuna maji mengine isipokuwa yapo kwenye moja kati ya vyombo viwili hivyo, utayamwaga, utamwaga vyombo vyote kisha utatayamam. Kwa nini umwage? Utamwaga kwa sababu mtu hutayamam, katika sababu za kutayamam ni kukosekana kwa maji. Utakapokuwa unatayamam, vile vyombo viwili vipo, kuna chombo kimoja pale vipi? Ni cha maji, utakuwa unatayamam, maji yapo. Sasa unamwaga yale maji na vyombo vyote vile, alafu ndo unatayamam, ili uwe unatayamam hali ya kuwa maji hamna, unatayamam ukiwa umepata ile sababu ya kutayamam. Kama yapo maji mengine utalazimika kwenda kuchukua hayo mengine, lakini katika hali hii huwezi kufanya jitihada. Ndio maana aliposema walbaul, walbaul na mkojo, yani kwa maana inapokuwa chombo kimoja kina mkojo halisi na chombo kingine kina maji, lakini mkojo umepoteza sifa zake, umekuwa kama maji, hapa huwezi kufanya jitihada, huwezi kufanya jitihada. Wa maitatin, na maiti, maiti ikawa imeshabihiana na mnyama alochinjwa. Kuna wanyama wote hapo, mmoja wote wamechinjwa, au nyama zao. Kuna nyama hapa ya mnyama ya mbuzi na hapo ya mbuzi, lakini ukaambiwa bwana mkubwa we, mmoja kati ya mbuzi hawa hakuchinjwa, kafa tukibudu, ni maiti ambayo tayari haifai kuliwa. Mmoja ndo kachinjwa, hapo huwezi kufanya jitihada, sawa eh? Ukasema hapa inavyoonekana hapo, ili ifae moja kwa moja uwe na uhakika, ujue, sawa eh? Aliyechinjwa huyo hapa, ima nilimuona. Lakini kufanya jitihada tu kwamba hujui yupi alochinjwa yupi alokufa, umeona nyama tu ukasema ujitahidi hapa, nafanya jitihada hapa, roho yangu itakapotulia ndo hapo hapo. Jitihada hapa haitakiwi, unatakiwa uache. Kwani lazima ule nyama? Sawa eh? Sasa Uislamu unataka mtu kujitakasa na kuepuka zile shubha zile. Wama wardin, kasema hivyo kwa sababu ya kuna hiyo wama ni wama hiyo, kuna hamza huko, lakini ndo hamza imeondoshwa kwa sababu ya dharura ya kishairi. Lakini hiyo ni lalkami walbauli wa maitatin wama wardin wa khamrin wa darri utunin haruma. Au chapa nyingine imeandikwa mahrama kama hii yangu, lakini nyingine zimeandikwa haruma. Lalka wa ma'i wardin, na maji ya waridi. Maji ya waridi tunajua, tunaita marashi. Tunajua maji ya waridi, marashi. Sasa maji ya waridi huwezi kujitahidi yanapokuwa na maji, yani chombo kimoja kina maji na chombo kimoja kina Maji ya waridi yaliyopoteza sifa yake, kwa sababu maji ya waridi utajua ile harufu yake, ladha yake, si ndio? Sasa ikiwa chombo kimoja kina maji ya waridi, chombo kimoja kina maji, hapa huwezi kufanya jitihada. Lakini tu hapa tofauti na kule kwenye maji na mkojo, hapa utatia maji vyombo, utatia udhu vyombo vyote viwili ikiwa unajitoharisha. Utajitoharisha kwa vyombo vyote viwili. Kwa hiyo kuna chombo kimoja utakuwa umeyapata maji, chombo kimoja utakuwa umepata maji ya baridi ambayo ni safi, maji ya waridi ambayo ni hayana tatizo, si maji halisi tu, lakini si uchafu wala si najisi. Sawa jamani? Kwa hiyo hapa hutojitahidi, si kwamba utaepuka. Kama unayo maji mengine sawa, lakini kama unayataka haya, una haki ya kutia udhu na au kuoga, kuoga ukaondosha hadathi kubwa, lakini utatumia vyombo vyote viwili. Una haki hiyo hata kama maji mengine safi hapo. Sawa jamani? Wa khamrin, na ulevi. Huu mtiririko wote tunaotaja ni mambo ambayo hayatakiwi ndani yake nini? Jitihada. Ulevi sasa ukiwa umeshabihiana na siki, tulieleza kule nyuma kwamba ulevi kusafika kwake ni kugeuka kuwa siki. Sina uhakika kama hizi pombe za kisasa Kilimanjaro sijui nini hizo zinageuka kuwa siki, sina uhakika, lakini ulevi ule wa kizamani ulikuwa unageuka siki. Sasa ulevi ukigeuka kuwa siki ndo tayari umeshatoharika, siki haileweshi tena, ule ulevi unakuwa umeshatoka, kile kilevi kimeshatoka. Sasa ikawa kuna siki chombo kimoja, chombo kimoja kuna pombe, tumefahamiana eh? Lakini ile pombe ikawa labda ladha yake ni kama ya uchachu uchachu tu kawaida, kama ya siki, sijui tayari jamani, ukawa hujui ipi pombe ipi siki, ipi ambayo bado mna kilevi ndani yake, kwa sababu inawezekana hii pombe lakini kilevi ndani yake ni sehemu, kuna sehemu ndogo tu ya kilevi, sawa eh? Lakini bado itakuwa ni haramu, kwa sababu kanuni inasema kile ambacho uchache wake, wingi wake kinalewesha, uchache wake pia ni haramu. Sasa ikakuchanganya ipi ni siki, ipi ni pombe. Hapa haitakiwi jitihada. Ukasema acha nichukue hii nitumie ninywe au nipikie, ukafanya jitihada ukasema moyo wangu umetulia huko, au sijui ninywe mpaka pale nitakapohisi kizunguzungu ndio jue pombe. Jitihada hiyo haitakiwi, sawa eh? Hapo itatakiwa wewe uache, hutokunywa vyote hapa unaacha, sawa? Hapa unaacha, hapataki jitihada, ili usije ukavamia pombe. Haya, kuna dari utuni, kuna wau kwenu au kama kwangu dari utuni tu, hakuna wadari eh? Sawa, hakuna shida. Dari utun, dari utun ni maziwa ya punda. Dari ni maziwa, utun ya punda. Maziwa ya punda yakikutatanisha na maziwa mathalan ya ng'ombe au mbuzi, ambapo tumeshasema punda maziwa yake vipi? Haifai, ni najisi, sawa eh? Haifai kunywewa. Punda hawa, punda wa Mwembe Makumbi hawa, punda virongo anaitwa punda wa mitaani hawa, hawa haifai, humurul ahliya, haifai hata wao wenyewe kuliwa, na kwa hivyo hata maziwa yao haifai kunywewa. Wale punda mwitu wale humurul wahshia inafaa kuliwa, lakini hawa humurul ahliya hafai kuliwa kabisa. Mtume aliyokataza maswahaba zake, walikuwa tayari wameshaweka madishi, wanapika masupu ya punda, wakaberua hapo hapo yale madishi wakayamwaga yote hapo hapo. Hawakusema ya Rasulullah tuachie tumalizie supu hii tu. Wao walikuwa wakishaamrishwa na Mtume jambo, hapo hapo utekelezaji unaanza. Sasa yatakapokutatanisha, hujui maziwa ya punda ni yapi, maziwa ya mnyama anayeliwa mfano ng'ombe au mbuzi ni yapi, utaacha hapa, utaacha, hutokunywa yote. Sawa jamani, utaacha.
Ndio hiyo hurima, pamezuiwa, yani pamekatazwa hapa kufanya jitihada, au mahrama, pamezuiwa, pameharamishwa kufanya jitihada hapa, eh? Wallahu a'lam.